Kama ni mfuatiliaji wa mambo yanayohusu teknolojia, basi ni rahisi kuwa umeshakutana na maneno artificial intelligence, AI au akili mnembo kwa lugha ya Kiswahili, na ni jambo ambalo ulimwengu mzima wa teknolojia kwa sasa unazungumzwa duniani. Artificial intelligence ni matumizi ya teknolojia yanayomwezesha mtu kupitia kompyuta au mashine kufanya mambo ambayo kwa kawaida huhitaji kutumia uwezo wako wa kiakili kama binadamu. Kwa mfano, kutambua vitu, watu, lugha, sauti, kufanya maamuzi, kutafsiri au kujifunza. Unaposikia artificial intelligence unaweza kudhani hii inahusu tu maroboti na teknolojia za hali ya juu ambazo hujawahi ama hutawahi kuzitumia katika maisha yako. Lakini artificial intelligence au akili mnembo pia inatumika katika teknolojia nyingi za kawaida na huenda wengi wetu tunazitumia kwenye maisha ya kila siku. Kama umewahi kutumia Google, Facebook, X, Yahoo, Instagram, YouTube, Snapchat na kadhalika kwenye simu yako, na katika siku za hivi karibuni umetumia, basi nikujuze kwamba umeshatumia asilimia 99 ya AI, yani artificial intelligence. Kutokana na utandawazi pamoja na kasi ya ukuaji wa teknolojia, kwa sasa artificial intelligence si teknolojia pekee ambayo inaweza kutengenezwa au kutumika kwenye nchi zilizoendelea, bali hata nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania, kwa sababu ina mambo mengi yanayoweza kufanya mtu anufaike kupitia teknolojia hii. Na hii leo tunakuletea Kitonga AI iliyotengenezwa na vijana wa Kitanzania na yenye uwezo wa kukusaidia vitu vingi. Yaani unaiambia unachokitaka, unaipa maelekezo tena kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza, na wewe inakusaidia tu kufafanua kile ambacho unakihitaji. Lakini kuna faida nyingi kupitia Kitonga AI utakazosikia hapa, ikiwemo kuandaa proposal, kuandika CV, kukupa ushauri wa kibiashara, kisheria, kiafya na mahusiano. Inaweza pia kukusaidia kusummarize vitu mbalimbali, lakini pia kwa vijana wengi wanaoona uvivu kuandika notes, Kitonga AI ipo kwa ajili yako. Inaweza kukusaidia pia kuandaa press release. Inaweza kukusaidia pia kuandaa press release kwa lugha yoyote ile, kuandika caption ya lugha yoyote, kufundisha ujuzi mbalimbali, kukusaidia kuandika ratiba mbalimbali na hata kukusaidia assignment mbalimbali na kukutafsiria lugha yoyote ikiwemo Kiswahili na Kiingereza. Inawezekana tunafahamu Kiingereza lakini ukiandika ni ngumu. Kitonga AI itakupa msaada zaidi.
Kwanza jina Kitonga ni jina ambalo vijana wengi wanalifahamu. Ni vijana wengi wa Kitanzania tunapenda mseleleko, mteremko. Lakini nyuma ya pazia ya hilo jina Kitonga ni kwamba tunataka kurahisisha kazi, tunataka kuongeza ufanisi, tunataka upatikanaji wa taarifa uwe mwepesi zaidi kwa sababu tupo katika karne inayoongozwa na taarifa, the era of information. Kwa hiyo tunatamani sana Kitonga AI watu wapate taarifa kirahisi zaidi pasipo kutumia nguvu kubwa, ili taarifa zile ziweze kuzalisha matokeo bora katika kile kitu ambacho wanatafuta taarifa kuhusiana na hicho kitu. Ugumu wa kwanza kabisa, taarifa nyingi ambazo zipo ilikuwa kwanza watu wanatumia muda mwingi kutafuta taarifa mitandaoni. Labda mtu unakuta yuko Google ana spend zaidi ya masaa 10 kutafuta taarifa ambayo angetumia tu nusu saa au sekunde. Mfano Kitonga AI tunatumia, ukiuliza swali lolote unajibiwa ndani ya sekunde 3, ambayo hapo mwanzo ilikuwa inabidi utumie zaidi ya lisali moja au mawili. Upo Google unasoma hiki, unaenda hiki, na saa nyingine taarifa nyingine haziko sahihi, inabidi uchukue huku uchanganye na huku. Kwa hiyo tuliona watu wanatumia muda mwingi kwenye kutafuta taarifa. Kwa hiyo tukaamua kuja na ubunifu huu wa kutengeneza Kitonga AI, na Kitonga AI tumeilinki na taarifa zote zilizopo duniani ambazo ni current, ni up to date, ni taarifa ambazo hazijapitwa na muda. Kwa hiyo tuliona watu wanapoteza muda mwingi sana kwenye kutafuta taarifa, na taarifa walizonazo nyingine ni outdated au hawazihitaji kwa muda huo. Lakini pia swala lingine lilikuwa ni lugha, kuwa watu wengi ukienda mfano Google taarifa nyingi ni za Kiingereza. Kwa hiyo Kitonga AI tukaamua okay, sasa hizi taarifa ambazo zipo kwa Kiingereza tunazibadilisha au tunafundisha hii akili yetu bandia ambayo inaitwa Kitonga AI iwe na uwezo wa kuelewa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mtu awe na uhuru wa kuuliza swali lolote la Kiswahili.
Kwa sasa tumetengeneza, tuna product mbili, tuna ya watu wazima na ya watoto. Ya watoto inaitwa watotoai.com, lakini Kitonga AI ya watoto, watotoai.com ni specific au ni mahususi kwa ajili ya watoto, na kuna features za kitoto na hata sera ambazo tumeziweka kule ni kwa ajili ya watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 17. Lakini Kitonga AI ni mtu yeyote, of course hata watoto wanaweza kutumia kwa sababu ya features ambazo tumeziweka ziwe nyepesi, hata mtu ambaye hana uzoefu au hana ujuzi wa kompyuta hawe na uwezo wa kuweza kupata taarifa hizo kwa urahisi zaidi. Kwanza kabisa kati ya kitu ambacho tumekifanya Kitonga AI, kwa mfano ulikuwa ukiingia Google inabidi utumie lisaa limoja huko unatafuta taarifa fulani, na lisaa limoja maana yake unatumia internet. Lakini Kitonga ili tu kupunguza muda kuwa ndani ya sekunde 3 mpaka 10 umepata jibu ya swali ambalo ulikuwa unalitafuta Google. Kwanza tumepunguza matumizi ya internet. Utofauti wa kwanza hii ni Tanzanian made product, yani ni made in Tanzania. Hiyo ndio utofauti wa kwanza kuwa kuna characters, mfano kule utakutana na Chifu Mkwawa, una feel kwa okay na chat na mtu wa nyumbani, yani wale wataalamu ambao wanatumia akili za bandia ambazo tumeweka mle ni watu ambao ni watu maarufu hapa Tanzania. Hiyo ya kwanza. Lakini kitu cha pili, mfano nitatolea mfano rahisi, watu wengi wanafahamu ChatGPT, na ChatGPT ni iliyopo sasa hivi ya bure ni 3.5 ambayo ina taarifa parameter bilioni 10. Lakini kwenye Kitonga AI tunatumia GPT-4 ambayo ina parameters trilioni 10. Trilioni 10 na bilioni 10 ni different, lakini gharama za hizo ambazo tayari zipo ziko juu. Kwa mfano kuna ambayo sitapenda kuipromote zaidi, gharama zake kwa mwezi tu ni 50,000, lakini Kitonga ni bure, na ndio maana tutaanza kualika wadau ili waweze kutusupport katika gharama, maana kuiendesha gharama ziko juu sana, lakini tumeamua kuweka free ili watu waweze kupata taarifa kirahisi zaidi. Kwa sasa Kitonga ni bure, lakini tumetengeneza mfumo wa membership ambao unaweza ukalipia kwa M-Pesa, Tigo Pesa, na tayari huo mfumo unafanya kazi. Ukiingia utachagua tu unataka ulipie kwa mwezi au ulipie kwa mwaka, ambacho ni kiwango cha chini kabisa, 10,000 kwa mwezi unatumia unlimited, au 99,000 kwa mwaka, mwaka mzima unatumia bure. Lengo la membership sio kwa sababu tunahitaji faida. Lengo la membership kwa sababu pia kuna gharama za kulipia staff, internet, umeme, APIs hizo tunalipia. Kwa hiyo lengo la membership ni kuhakikisha tunapata fedha. Hata ukiingia kwenye website ya kitongaai.com utakuta tumeandika kabisa kuwa hii membership, hizi gharama tunazozipata sio kwa ajili ya faida, ni kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma hizi. Na tunaalika mashirika ambayo yanaweza kutusaidia kupata fedha ambazo zinaweza kuendesha operations, ili tunatamani lengo letu moyoni ni tuweze kutoa huduma hii bure kabisa Tanzania. Na sana sana tumelenga wanafunzi, wanavyuo, wafanyabiashara wadogo wadogo, watu ambao hawajapata fursa ya kwenda elimu za juu, labda chuo kikuu. Mtu awe ana uwezo, yuko dukani kwake anaweza kauliza, okay, nataka jinsi ya kukuza biashara yangu, au nataka kwenda kukopa benki, naomba ushauri, nikope au vitu gani nizingatie ninapotaka kuchukua mkopo. Kitonga AI itakupa taarifa tena kwa Kiswahili. Kwa hata mtu ambaye hana elimu ile ya darasani anaweza kuuliza swali lolote katika kitu chochote, yani hiyo ni swala la afya, sijui mtoto anaumwa, sijui analia usiku, au unataka kuanzisha biashara, unatafuta mawazo ya biashara, unaweza ukauliza chochote. Na lengo letu ni tuwe na Tanzania ambayo ina taarifa sahihi, kwa sababu taarifa sahihi ndio zitazalisha matokeo sahihi kwa ajili ya maendeleo sahihi ya taifa letu au maendeleo bora ya taifa letu. Nchi za wenzetu wamefika walikofika kwa sababu ya urahisi na kiwango cha taarifa watu walizonazo. Kwa hiyo na sisi Tanzania tunaweza kufika huko kwa haraka zaidi, mara 10 zaidi, kwa sababu kwanza tuna taarifa sahihi, zinapatikana kwa wakati sahihi, kwa urahisi zaidi, na mwisho wa siku kama umejifunza Kitonga AI imekusaidia jinsi ya kuandaa banda la kuku, ukitoka pale AI haitakutengenezea banda la kuku, utaanza sasa kuimplement zile taarifa ambazo tayari umekwisha kuzipata. Kwanza kabisa ni kiri kuwa hatuoni taarifa yoyote ya mtumiaji. Tunachokifanya kwanza, tunajali usalama wa taarifa za watumiaji, na ukisoma kwenye policy yetu, najua watu wengi hawana muda wa kusoma, lakini ukienda ukasoma kwenye privacy policy katika sera yetu ya taarifa, tumesema kabisa taarifa hizi kwanza hatutazitoa kwa third party, hatutaziuza popote, hatutazitumia popote. Lengo la taarifa pekee ambazo tunakusanya ni taarifa za kujiunga, yani jina lako na email yako. Hizo ndo taarifa pekee tunazo, na kwa sababu tumeweka support ili mwisho wa siku kama umekwama sehemu unahitaji support, ukituambia jina lako au email yako ni rahisi kwenda kujua kuwa okay, ni fulani amekwama sehemu fulani, lakini hatuna option ya kuona nini una search, nini unatafuta au mawasiliano hayo. Tumeweka encryption na vidhibiti ambavyo vitazuia kwanza upande wetu kutoona, lakini pia kwa nini tumeweka hizo registration, ili kwa sababu unatumia ni simu yako au ni laptop, ukisign out hamna mtu mwingine atakuja kuangalia ulikuwa unatafuta kitu gani. Kwa hiyo ni usalama ni mkubwa sana. Seva zetu tumezihosti katika nisingependa kutaja kwa sababu ya privacy, lakini mtu akitamani kujua seva zetu tumeweka wapi taarifa au tumehosti wapi Kitonga AI, tutakuwa tayari kushare taarifa hizo. Lakini niwahakikishie watumiaji wote wa Kitonga AI taarifa zao ni salama na hatuwezi kutumia taarifa zao kinyume na vitu ambavyo tumeviweka katika sera yetu ya matumizi ya taarifa mtandaoni. Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Kwanza watu wengi wako excited, yani watu hawaamini like yo, naweza nikauliza kwa Kiswahili nikapata jibu, alafu nikauliza swali lolote, alafu unajua kuna muda labda mtu anataka aulize swali, anajua sehemu moja kwa Kiswahili, sehemu moja kwa Kiingereza. Kwa hiyo unaweza ukachanganya kuwa nataka kuanza diet, labda hujui diet kwa Kiswahili nini, utaandika tu hilo neno diet na straight itaelewa kuwa ulikuwa unatafuta balanced diet na itakujibu kwa Kiswahili. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa watumiaji, zaidi ya watumiaji 500 sasa hivi ambao tulikuwa tunafanya test kuwapa bure tuone wanakwama wapi, changamoto zitakuwa wapi, tuboreshe interface vipi. Kwa hiyo wakati tunafanya zile testing ilikuwa ni rahisi sana, na tumepita kwa watumiaji, mfano mtu yuko dukani au mtu yuko, kwa sababu tulijua wanafunzi tayari wana kiwango fulani cha elimu, tulienda kwa watu ambao kabisa wao wanatumia smartphone au ana laptop yake au yuko stationary anataka kuandaa barua. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana na wao ndio waliomba actually hii kitu iwe free, na sisi kwa kupokea hiyo tukasema basi tunajua gharama ni kubwa za uendeshaji, lakini tutaweka hiki kitu kiwe free ili Watanzania wengi wawe wanufaika wa hizi taarifa. Lengo la teknolojia ni kufacilitate au kurahisisha vitu. Zamani wazee wetu walikuwa wanatembea, alafu baadaye yakaja magari. Kuna wazee walikuwa wanaandamana, hey, hatutaki, tutakuwa sijui wazembe, sijui nini. Lakini gari linakusaidia, yani wewe hapa huwezi kutembea hapa mpaka Morogoro, lakini masaa 4 5 huko hapo Morogoro. Hiyo ilikuwa ni teknolojia nini ya gari. Lengo la teknolojia ni kurahisisha kazi. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wabunifu au wale ambao watatumia kiusahihi watapata matokeo chanya, lakini kwa wale ambao ni wavivu, sijui, yani utaendelea kuwa mvivu kwa sababu mvivu ni tabia ya mtu, sio matokeo ya kuwepo au kutokuwepo kwa hiyo teknolojia husika. Kwa hiyo Kitonga AI sisi lengo letu tunatazama matumizi chanya au faida chanya, kuwa tunarahisisha kazi. Mtu yuko ofisini anataka kuandika email, anaweza kaandika tu maneno machache pale, akaambia hebu niandikie email au nipangie vizuri. Au mtu anataka kuandika kuomba kazi, anaweza akakopi tu link ya kazi huko, akaandika CV yake kidogo, alafu ikamwandikia cover letters. Au anataka kuuliza swali la kidaktari, labda anaona aibu kwenda kwa daktari, anaweza kaanza Kitonga AI. Na tunamwambia kabisa kwa akitoka pale anaweza akaenda kujihakikishia taarifa zile kwa mtaalamu husika. Kama ni mwanasheria ataenda kwa mwanasheria, lakini at least ana ile basic, ana somewhere to start, ana sehemu ya kuanzia. Kitonga AI kwanza inapatikana kwa wale wanatumia laptop. Ukiingia kwenye browser yako, iwe ni Mozilla au ni Google Chrome au ni Safari, unaweza kaandika tu www.kitongaai.com. Au ukaandika kwa wale wanao search Google, ukiandika tu Kitonga AI, AI ni kifupi cha artificial intelligence, utaiona, utabonyeza link. Hatua ni moja tu, unajisajili na unaweza ukajisajili, tumeweka rahisi kwa unaweza ukajisajili na akaunti yako ya Google.
Kwa sababu unajua watu wengi wana akaunti za Gmail. Kwa hiyo unaweza ukajisajili kwa Google pale, unabonyeza tu register au sign in with Gmail. Ukimaliza pale moja kwa moja unaenda kuchagua sasa mtaalamu gani unataka kuzungumza naye. Pale utakutana na Chifu Mkwawa. Mkwawa unaweza kumuuliza swali lolote, yani swali chochote ambacho, na hata kama umeboreka unaweza kaingia tu kitongaai.com ukaingia kama umesha sign in, kwa sababu ukisign in, advantage ya kusign in ni kwamba kwa sababu sasa hivi inapatikana kwenye kama website, lakini pia kwa watumiaji wa Android tayari iko Play Store, na ndani ya wiki hii, wiki inayokuja kabla ya mwezi wa 10 kuisha, pia itakuwa App Store. Kwa hiyo kama nimelogin kwenye simu, kitu ambacho nilikisearch nikienda kwenye laptop nitakikuta. Kadhalika kama nimekisearch kwenye laptop nikirudi kwenye simu nitakikuta. Kwa hiyo Kitonga AI inapatikana Play Store kwa sasa bure. Soon ndani ya mwezi huu wa 10 itakuwa Play Store pia, japo watumiaji wa Play Store kwa sababu mtu ana Safari kwenye simu yake anaweza kasearch tu Kitonga AI akaanza kutumia, lakini kwa wale wanatumia laptop au kompyuta anaweza akaingia tu kitongaai.com na akaanza kutumia, akaanza kupata hizo taarifa ambazo zinaweza kuleta matokeo bora katika kile ambacho anakifanya. Lakini pia katika ukurasa wetu wa Instagram wa Kitonga AI na kwenye ukurasa wangu binafsi wa Ellis Brand nitaanza kutoa tips za namna ya kutumia Kitonga kwa Kiswahili. Kwa hiyo mtu ambaye atafollow ukurasa wetu wa Instagram wa Kitonga AI ataanza kukutana na videos ambazo zitaweza kumsaidia, kwa sababu tunajua swala la akili bandia au artificial intelligence ni jipya hapa Tanzania, na tunatamani Watanzania wengi waweze kutumia kwa urahisi zaidi, ili Tanzania yetu iweze kuwa bora zaidi.